Wadau, watu wangu, acha tukubaliane sometime even tunaekelea devil. Wanaume naesa sometime huwa tuna make a big mistake tukiekelea devil is a devil. So can you imagine this? Mwanaume akatae bibi kwenda kazi, akataze bibi kwenda kazi. Acha si kumkataza, amwachishe. After kumwachisha, aanze kuleta mistress kwa nyumba, kwa bedroom yao, eh? Yani because the reason bibi haendi kazi. Nani alisababisha awache kazi? We. So welcome guys, moja kwa moja leo nakupeleka hadi Nakuru. Hii ni kisa imehappen in Nakuru County. Watu wa Nakuru, hoye, najua hii story mnaijua sana na mshaisikia na hata mnajua mwenye tunapiga story yake. So watu wa Nakuru tumewafikia. This is our first episode of The Dream Killer. The Dream Killer episode. Make sure kama ni your first time into this channel, before tuingie ndani ya our tales, make sure umesubscribe pale, umelike na umecomment, because that means a lot and it show your support and love to what we do. Thank you so much guys. Moja kwa moja acha nikuingishe ndani ya Nakuru County. Karibuni sana guys. So leo tuko Nakuru. Tuko on Nakuru. Some years ago, this happened in 2020. Si kitambo, juzi tu, 2020 in Nakuru County. Kuna boy pale hivyo, sijui tumtaje, niseme nisiseme, hakuna haja tumtaje. Wacha tumpe jina gani? Tumpe jina gani? Tumpe jina gani? Tumuite Babu G. Hmm? Tumuite Babu G basi. Tumuite boy Babu G. So Babu G, tuite boy Babu G, tuite dem, dem naye tusimpe jina yake, tumuite Naomi, sawa? Babu G ndo huyo alizaliwa kwa familia fiti. Babu G ndo huyo akasoma soma nini nini, akaingia high school, akaingia primary, akaingia high school, akajoin campus. Sawa? So Babu G kujoin campus akapatana na msupa mrembo sana, msupa mtu anajua God bana, msupa mtu ukisikia msupa yani mtu ameweza, mtu wangu, eh? Kadem karembo, yani a wife material, si ndio? So akapatana na huyu demu akiwa campus, wakaanza kudate pale hivyo nini nini, wakadate for a period hivi. After that, so in fact walikuwa wanasomea course moja, walikuwa wanasoma course moja na huyu dem class moja. So ile dating, campus dating, unajua campus dating nyingi huwa exist, huwa inafanya inakuwa campus dating, alafu mkisha graduate mnaachana. But ya Babu G na Naomi ilikuwa bind, ilikuwa ni kitu imebind. So after graduation, nataka niwafikishe kwa story yenyewe sasa, utamu tupu. Hii nataka watu wote wakae pale bana. Hii ni kwa wanawake wenye waendi kazi na kwa wanaume wenye wataki mabibi yao waende kazi. Sawa? So usikate video, make sure video unaiwatch until the end na unapiga like pale hivyo. So after campus nini nini, wakagraduate, wamefanya course moja, wakagraduate, bado they still dating. After graduating wakasema, because tumedate for 4 years, before tuingie into a job, it's better tufanye nini? Tufunge ndoa, si ndio? Wakaplan marriage, kila mtu nini, kwenda kwa wazazi nini nini, wakaplan kila kitu. Hawa wakafanya harusi in 2019, wakafanya harusi. So story ita happen ni 2020. 2019 wakafanya harusi. Harusi moja ya kifahari, harusi fiti ilifanyika pale kanisa ya KAG Church pale Nakuru, wakafungishwa ndoa pale nini nini fiti, wakakuwa bibi na bwana. Few weeks after the marriage, few weeks after the marriage, Babu G sasa unasikia walifanya course moja, they already apply for a job waiting for waitwe. Few weeks after the marriage, Babu G akakuwa kwanza, barua yake ikakuja, ashapata job. Waka celebrate. Can you imagine? You just umeingia kwa ndoa, umeingia kwa harusi, alafu kazi. Hey, that's a good life for real man. Kila mtu huwa anatamani kitu kaa hiyo. So ndoa wakaingia kwa Ndo akapata job Babuji. Kidogo kidogo Babuji alipata job kama leo, tuseme yake ilikuja leo, kesho Naomi naye barua yake ikakuja ya job. The same job because they have the same course. So wako na job sawa but company ndo tofauti. You get me? Wote wameitiwa kazi. A celebration. Sema kucelebrate. Babuji wakaenda wakacelebrate. Piga sherehe because sasa walikuwa wamepewa period of one week, then wa report to the job, wafanyiwe interview, then waanze kazi. So ndoa wakamalizana hiyo, wamepata job, wakapiga sherehe, kazi ikaanza. Kazi kuanza, Naomi alikuwa anapata do mob by the way kumshinda Babuji kiasi. Naomi alikuwa analipwa 350K. Alafu Babuji alikuwa analipwa 300 hapo. I think 300 na kiasi hapo hivyo. Inacheza 300,000. So kimia sita kila wiki, kila mwezi. Hiyo pesa ni poa bana by the way kuanzia life. Bye, we 600. Na wote bibi ana work, mzee ana work. Alafu hawana majukumu mengi. Ah, si ni kukomboa sasa kimansion bwana. Toka kwa bed sita. Mchukue kinyumba sasa. Babuji na Naomi ndo hao wakarent kimansion hapo, kinyumba fiti, 3 bedroom, kanunua kila kitu wakazieka ikakuwa fiti. Yani life at least kuenjoy mshande mshahara, juana mtoto anasomesha, ndo they still young. Hivyo hivyo. So Babuji alikuwa anapata 600, yani saa mshahara ilikuwa inaingia unaona ni 650 kila mwezi. Wakaenda hivyo ni nini, wakaandika magoals zao, ndoto zao. Obvious mkipata do kama ma couples huwa mna kuwa na ile goals, mnasema so babe, tutafanya hivi, hii ndio pesa inaingia, tukuwe na a saving kiasi fulani, and then alafu by the time fulani, by period fulani tutanunua, tuseme tutafanya 1 2 3, yani kale kam project yani ya couples unajua. So wakakuwa na hizo wamezi write down kwa note vitu wanataka ku achieve in a certain period. Ndo wameingia wote kwa job, wameanza, wameendelea, wamechukua nyumba. 6 months later, baada ya miezi 6 sasa wamefanya kazi. One day Naomi akakuwa akona a trip ya nchi za nje, na alikuwa anaenda na boss wake because yeye ndo alikuwa, she's like a assistant manager ya boss wake, yani yeye ndo alikuwa mdogo wa boss wake. Sasa ikakuwa because a company trip they must accompany each other to the trip because wote ni kama teamwork. So wakakuwa wako na trip ya ilikuwa 2 weeks a trip, waende Dubai, trip tu ya business business nini nini, na bosi wake akakuja akaambia Babuji, so kuna hivi na hivi kwa company, mdozi anataka twende trip. Babuji hakukataa, akaona it's okay because I trust you, you just go. Si akaenda trip. So after the trip ikakuwa ni arudi. Sawa, akarudi sasa. Sasa wakati walirudi, boss naye akaona because trip ilikuwa na mambo mengi na tumechoka, I will give you Naomi one week. One week leave, you go and relax. Naomi naye akaona, wow, that's good because I will have the good time with my husband, at least to enjoy enjoy. In fact that time naye nani alikuwa amepewa off yake ya one month, but ilikuwa bado haijaisha, alikuwa amebakisha 3 days ndo arudi kazi, Babuji. So Naomi si amekuja ako na furaha, wanafaa waanze ka leave sasa wa enjoy, but hakuwa na sasa wakati alikuja hiyo leave one week, wakati sasa ametoka huko amepewa leave, hapo ndo mambo ilianzia kuchange. So wakati ametoka leave, kuna vitu ilianza kuchange kwa nyumba na akanotice this is not like before, because Babuji alianza kuwa ile, unaonanga ile mwanaume, those wenye wako kwa ndoa wanajua, mwanaume akitaka kuanza kutafutia kama neno. Mi si kijana, niko kwa ndoa by the way. I celebrate 9 years in marriage. I'm young but in sura, but I'm celebrate. So sisi wenye tuko kwa ndoa we know this thing. Mwanaume akitaka kutafuta maneno huwa kuna vitu fulani huwa anaanza. So ikakuwa anaanza tu vurugu fulani. Yani badala wa kuwe happy na wako live, kuna ile anakuja, oh sijui ameanza kelele, anapata sahani hapo, oh sijui sahani inafanya nini. Sasa Naomi amuuliza, ai babe, si Hii sahani sina mi najua I am the one I supposed niitoe niende ni iweke a place, but nitaitoa, haina shida. Kiburi ni yani kelele tu, ugomvi ugomvi kidogo kidogo. Ai, Naomi akashindwa, "Ah, nini kwani inaendelea?" Ikabidi one day akamuuliza Babuji, akaita Babuji akamuuliza, "Babuji, nimekukosea? Kuna kitu yoyote nimekukosea?" Akamwambia, "Hapana, kwa nini?" "Recently nimeona umechange sana. Kuna mambo unafanya hainifurahishi. Cause uko moodless, yani tu uko na hasira without any reason and mi sijui nini nimekufanyia. Si tuongee tu kama watu wazima, kama nimekukosea nikuombe msamaha." Hiyo sasa ni Naomi anaambia Babuji. Babuji yani ile sasa rudely ile story walikuwa wanaitananga, oh babe, sijui oh dear, ile ka romance imeanza kuvimba. Jamaa amekuwa a man of a house bwana, a man of a house, a king. Yani ako serious vibaya sana, hataki anything joke. So kukaenda hivyo nini nini, life ikaisha, hata hakuna hiyo, hata hiyo nini walikuwa ile nini Naomi alikuwa ameplan apeleke waende na Babuji out, hakuna, because this man is moodless bwana, ako na hasira tu, akiamka hasira, tukilala hasira, ugomvi. So hakuna ile mood hata ya kusema at least twende out. Ah, kaona tu ikaisha tu hivyo. So ndo hii wiki iko inaisha, nothing wamefanya. So ikafika mahali before sasa arudi job, hapo ndo kuliumana. Ikakuwa sasa that Monday ndo aingie kazi. Remember sasa Babuji off yake unajua ilikuwa ya 3 days. So on Wednesday hapo alirudika yakaendelea na kazi. So Monday Naomi akaamuka vizuri, anafaa aende job. Ameoga nini nini, anataka kutoka. Watoke wo because gari wako nayo ni moja. So ilikuwa nani, Babuji anampeleka na mdrop, then yeye anaenda kazi yake juu they do in a different companies. Babuji si ndio huyo akaamuka. Sasa ile anatoka, sasa ile wanatoka wamejiprepare anataka kutoka. Naomi si ndio huyo anafuata. Kamuuliza, "Where are you going? Where are you thinking you are going?" Naomi akamwambia, "Off yangu imeisha juu nilipewa one week na resume job." Kamuuliza sasa Babuji akamwambia, "I want you to choose either job or marriage. Yaani uchague ukuwe mama wa nyumba ama uende kazi. Ukienda hiyo kazi sahi, ukitoka uende, don't come back here. Don't come back here." Huyo sasa ni Babuji anaambia Naomi life life hiyo Monday. Nakumbuka bosi anajua anafaa resume job. Naomi akashindwa atafanya aje. Akamuuliza, "Nini mbaya? Si tuongee, ni nini mbaya hutaki niende job? Mtu kwani anaambia mtu hivyo? Hebu niambie tuongee wapi?" Mwambia, "Final, siongei na wewe. Kuna kitu naongea. Kuna kitu naongea, sitaki uende hiyo kazi, final. Kaa kwa nyumba." Na akapanda gari, akatoka. Naomi akashindwa niende ama nisiende. Mpaka akatoa simu apigie mtu wa Uber, amuite amkujie, akaona hapana. Marriage is important that job. A very big mistake. Hey, we si ndio huyo amefanya hivyo. Ikabidi atoe simu cause wanajua anafaa ripoti, apigie bosi wake. Akatoa simu yake. Ingawaje yangu ni mulika mwizi. Akapigia boss, "Hello boss, good morning. Oh, I'm so sorry. I will not be able to report to job to resume job today because I have some problem." Bosi akamuuliza shida gani, akamwambia, "Ah, ni shida tu mwili sisikii poa, so sitaweza kukuja job. But in case kesho nitakuwa sawa, I will report." Bosi akamwambia, "Haina shida, mwili we shughulika, enda hospitali alafu na hakuna ugonjwa. Ugonjwa ni huyu mwanaume huyu. Huyu Babuji ndo ugonjwa. Ndo headache. Ndo emergency corona." So akakaa. Funny thing is, Babuji huwa anatoka kazi anakuja saa 2, saa 3. Alikuja siku hiyo saa 5. Saa 5.
Juu anakuja saa 3 amelewa, lakini si ile sana, ile kunywa kadogo kadogo. Unajua kuna ile inaitwa kunywa kadogo kadogo, kale kakufungua mishipa za mwili. Ai Dan, ati hakuna, sikia huyu anasema hakuna kukunywa, ati hakuna kukunywa kadogo. Iko ile kakunywa kadogo. So unacheki. So huwa anakuja saa 3, saa 4 huko usiku. Amekunywa kadogo tu kakufungua mshipa. Siku hiyo akakuja saa 5 mchana. The reason amekuja ni gani? Amekuja confirm kama hii nyangarika yangu hii ameenda job, alivunja sheria. Akapata Naomi. Naomi is a, by the way, is a respective woman. Respective woman. Anapenda Mungu, anaogopa Mungu na anachunga ndoa yake. Hakuenda. Amekaa tu anawatch. Akakuja. Ha, Naomi akamwambia, "Babuji, we need to talk. We are grown up people. Mi nataka tu tuongee because huwezi niambia tu mara moja umeamka niache kazi without no reason. We must talk like a grown up. Sasa tusipoongea mimi na wewe, nani atakuja atuongeleshe? Hmm? Inafaa tunakaa chini bila makasiriko, unaniambia, "Babe, mimi sitaki uende job kwa sababu ya hii na hii na plan kufanya hii na hii to move on because bado tunahitaji kusaidiana, sisi ni wanandoa." Ndio hiyo Babuji kamwambia, ya ndo maana nimerudi. Mi nataka tuongee babe, mimi sitaki uende hiyo kazi, na the reason sitaki uende hakuna shida yoyote. Chenye mi nataka na plan at least babe, nifungue business. Hiyo pesa tumeweka tufungue ka business mahali, at least tukue our own boss, tukue na mahali mmoja wetu ako na biashara in case mtu avutwe kazi. Juu hii kazi yenyewe unaweza amka uende mwenyewe aseme sikuta na ikuwe ni hivyo, alafu tujipate in a hard situation. Better to invest mahali at least wewe ukuwe na business unaimanage, alafu mimi niendelee na kazi. Ah, nani akamwambia sasa hiyo tu, hiyo hata si kitu ungekasirika, si kitu hata ungeanza vurugu, ni kitu ungeniambia na ni by the way it's a good idea. It's a good idea. Even by the way hata mimi nilikuwa nafikiria kitu kama hiyo. Nilikuwa nafikiria on how we can invest. Hiyo ni good idea. Na mimi hata sijekataa hata in fact bana, hiyo ni poa. Kama umeplan hivyo, hiyo ni poa sana. We can start searching for a location for a business. Ah, sasa si ikakuwa ni kama kafuraha. Naomi ndo huyo akatoa simu akaenda kwa bosi wake, akamwelezea bosi wake, akamwambia boss, mimi sitaki kazi because of 1 2 1 3, but I don't have but sina problem yoyote, sina shida yoyote, ni ile tu sitaki job for now, niko na shughuli fulani. So boss akambembeleza mpaka akamwambia even kama uko na problem nataka do, kama ni mshahara tunaweza ongeza, because Naomi alikuwa a very trust in that company, na since Naomi ajoin that company ilikuwa imegrow sana, ilikuwa ni company imekuwa very successful, company ilikuwa imekuwa, unaona. So boss hakutaka kumwachilia because anaona this woman is a blessed to this company. Akamwambia hata nitakuongezea mshahara, lakini Naomi akasema hapana, it's not because of salary, because mimi nilikuwa nimeridhika na mshahara ulikuwa umenipe, na in fact nimekaa hapa 6 months but ulikuwa umeniongezea mshahara, so I have no complaint with the job. The job iko poa na nimefurahia for the time I was here. So bosi akakosa otherwise, akaona because you insist it's okay, basi we enda, na hata akampea marupurupu ya kuresign, basi wakaachana. Funny thing, funny thing, this guy mwenye ameambia Naomi aache job, mzee yake sasa, believe me, the same day Naomi ameresign alirudi kwa hiyo company kuomba job. I don't know, sijui the reason alirudi ni because aliona Naomi mshahara. Unajua Naomi by the way alikuwa ameongezewa mshahara, sasa anakula kifuti kutoka 35. Sijui alitamani hiyo mshahara, karudi aka apply job, na because the company ilikuwa in need ya kutaka mtu wa kureplace, chop, one time akapata job, kaingia place ya bibi yake.
Without bibi haku notice. Hata bibi haku notice jamaa amebadilisha job. Kaingia, kapewa gari ingine, bas. Amebadilisha job, ameingia job ya bibi na bibi hajui. Bibi si amekuwa wife material sasa. Ni kausafi. Yeye ni kuimba hapo tuimbo mchana, akimop, akifanya usafi yake. Wife material. Ah, bala. Mike naye sasa amekuwa happy. Amepata job mpya iko na mshahara mzuri. Ah, si Mike nani? Anaitwa nani? Babu G amekuwa happy, happily. So, few month ikaisha. Miezi kadhaa ikaisha. Miezi kaa 4 ikaisha vizuri. Naomi ako home, Babu G ndo anaenda job. Hapo sasa ndo mambo ilianza kuharibikia. Naomi akaona, ai, we, na nimekaa miezi 4. Huyu Babu G aliniambia atafungua business. Sioni dalili zozote ya kuniambia babe, kuna location nimepata twende tuo. Nothing. Story yenyewe ya business tangu iongelewe the first day, haijawahi ongelewa. Kwani kunaenda aje? Kaamua aulize mzee yake. Kumuuliza ndo makosa alifanya. We! Aliuliza Babu G. Babu G alikasirika venye hajai kasirika. Ugomvi, eh? Akamuuliza, wewe uko busy unakuwa busy na unapata wapi nini ya kuniuliza about business? Badala akili yako ukuwa unafikiria venye utatoa hii family planning yako umeweka upate mtoto uzae. We ni mwanamke ama mwanaume nilioa? He, akampea maneno yenye mpaka Naomi akashock. Hajawahi sikia na hajawahi tarajia Babu G anaweza mwambia maneno kama hiyo. Kumtusi matusi zote, tasa, sijui nini, sijui matusi kubwa kubwa zote. Naomi alilia, alilia, alilia. Alilia. Ha, akaona acha tu nitulie yenyewe. Somehow he has a right because Naomi akafeel yenyewe maybe ana feel sitaki kumzalia, maybe ana feel sijaridhika na yeye. Yaani akaona by the way akaanza kubeba hiyo blame, akaanza kuona yenyewe makosa ni kama ni yangu kwa sababu huyu mtu wenyewe sijamzalia. Ningekuwa nimemzalia at least ingekuwa something else. Unaona? Akafeel yani tunasemaje? Akafeel akajihukumu. Akajihukumu, unaona? Kaona ni kama yenyewe mimi ndo niko na makosa, si yeye. Haya. So in that period sasa unaona ugomvi imeanza. Sasa Babu G ameanza kuwa mlevi. Akikuja home amelewa chakari. Sasa ile kadogo yenye nilikuwa nasema. Sasa anakuja ako gauge, nothing mnaweza talk. Anakuja amelewa, alale, aamuke, aende job. Akuja amelewa, alale, aamuke, aende job. Tosha. Mpaka inafika instant anaanza kumtusi akimwambia, kazi yako ni gani kwa hii nyumba? Amesahau yeye ndo alimwambia aache job. Kazi yako ni gani kwa hii nyumba? Akikuja anamtusi, hakuna kitu unanisaidia. Eh? Nyumba nalipa nini mabills na wewe umekaa tu hapa hutaki kuzaa kitasa. Matusi yote. So in that period sasa unaona ugomvi, amani imeanza kukosekana in this marriage of Babu G and Neema. Ah, and Naomi. Naona? So hapo naye brother ikakuwa sasa sister ya Babu G amejoin campus, amekuja kusomea huku because hakuna haja akomboe nyumba na ameitwa the same place hapo Nakuru. Sasa hakuna haja akomboe hao bed sitter na brother yake ako hapa, ako na kimansion na ako na mara rooms zenye ziko available. So akaona sister yake amlet in akuwe anakaa pale. So one day sister yake hata akikuja, nobody alikuwa anajua Naomi ameacha job. Hakuna mtu yote alikuwa anajua. Even the friend, the close friend of Naomi walikuwa wajuingi Naomi kwa nini aliacha job. Na family hawajuingi kama ameacha job. So one day huyu sister yake walikuwa wamefunga, wamemaliza ka semester, amekaa. Akaona, hey, Naomi amekaa 1, 2, 3 days hajaenda job. Akamuuliza, hey, ilo kwani uliacha job? Akamwambia, kwa nini? Nimekaa na nimeona huendangi job. Akamwambia, ah, mimi nimeamua kuacha, niliacha Nimeamua tu nipumzike tu. Nikuwe wife mpoa wa brother yako. Nikuwe wife, housewife. Ayo sister in law akamwambia, "Hapana, that's not good idea. By the way, in fact mi hata nataka siku ndaoleka, mzee wangu tu tukuwe tunasaidiana because wewe ukileta na mimi nilete, mnakuanga mnakuwa masongo haraka, mnafanya miradi zenyu mbio mbio." Akaona yenyewe, we, karibu achome. Akaambia sister yake, akaambia sister in law, "We, si ati hata nimeacha, kuna job nimeapply na so inaweza come very soon, na sikutaki nipate nikiwa kwa job ingi, nika resign juzi." Oh, hey. Na akijua amekaa hapo almost karibu one year bila job because ya brother yake. So until one day kulikuwa na very big argument, big argument in the house usiku. Babu G mwenyewe akigombana na bibi yake, akimtusi, akifanya nini. Ai! Sister in law akasikiza, akaona hapa. Juu alikuwa anamtusi akimguzia story yani. Naye Naomi huku analia akimwambia, "Kama sio uniambie niache kazi, mimi si ningekuwa nafanya kazi." Ndo akajua, okay, Naomi hakuna kazi ameresign. Ni brother yake alifanya aache. But sasa kushindilia juu sasa unaona yeye ni mdogo, haezi ingilia. So, naye unaona msichana wao ni mkubwa. Kasichana ni kakubwa, haka ka in-law, si ati ni katoto kadogo. Yeye ako na boyfriend yake pale, wampatana naye pia high school. Boyfriend ya kimasongo bana, boyfriend ya masos. Mtu anatembea bana na marange. So alikuwa siku moja akamleta kwa brother yake pale, wakakaa, akapiga story, brother yake akajua anajuana tu, akamintroduce, "This is my boyfriend," nini nini, anaitwa Silas, hivyo hivyo. Akajuana na in-law yake, hivyo sasa hiyo tu relationship. So ikakuwa fight zinaendelea, fight zinaendelea. Sometime, kuna siku sasa huyu chali ya sister in law alipiganga simu mausiku. Na hao watu walikuwa na fight. Sasa akasikia makelele, akaulizanga, "Ni nini mbaya huko?" So si nani akamwambia, "Huyu ni brother yangu na bibi yake huwa wanapenda kufight tu, wanapenda kufight tu hivyo hivyo." Ai, so hiyo kitu ikaendeleanga tu hivyo. Ikakuja one time, huyu brother yake akanotice, akakuja akakalisha huyu in-law ya dem yake. Akamuuliza ni nini mbaya. Juu sasa ameteseka, amepigwa nini, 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 nini. Akamuuliza, "Ni nini mbaya?" Akasema, "Hakuna, tuko tu sawa, tuko ni ile tu kaugomvi kadogo." Until one day, huyu nani Babji alipiganga bibi yake vibaya, vibaya sana. Hadi bibi yake akaumia, ikabidi sister in law arush bibi, aite huyo boyfriend wake wakimbize huyu bibi ya brother yake hospitali. Silas wakakuja wakamkimbiza hospitali. Kufika hospitali, mistake, kimistake tu. Nani mimba ikapotea. Alikuwa mjamzito na hakuwa ameambianga nani. Mimba ikapotea. So mimba kupotea hivyo akakuwa na uchungu sana na akamwambia hata msimwambie, wacha tu iishe tu hivyo because ni kaa hanipendi saa hii. The same day ametoka hosi, huyu mwanaume huyu tunamuita Babu G akaleta another woman to house, kwa nyumba ndani. Bibi akaleta kibonge. Kibonge kwa nyumba. Shwa. Kibonge kenyewe kimeletwa si ati kimekuja date. Juu alikuwa analeta tofauti tofauti tu. Tofauti tofauti, anawaleta tu date, anawakula wakie. Sasa huyu amemleta ati ni wife kwa nyumba. Na anaenda anamuonyesha bedroom. "Hapa ndo kwako, hii nyumba yako." Akatoa hiyo manguo za huyu, akaipeleka kwa guest room. "Utakuwa unaishi huku." Sasa bibi yake, "Wewe utakuwa unaishi kwa guest room. Hapo ndo utakaa. Na ukichoka, enda. Hii nyumba si wewe unalipa, sawa?" Wacha apitie nini? Apitie magumu. So huyu boyfriend ya sister yake alikuwa anakujanga mara nyingi nyingi. Akakuja akapata hiyo incident. Ai, majamaa tu wanaenjoy, wanatoka nini nini. Ai, huyu msichana yeye anashinda tu amelia. Wakamwambia, "Si uende utafute job." Hataki. Hataki. Sasa jamaa madharau ikakuwa juu, kumtusi tasa, nini, sijui nini, malaya. Yaani, Hiyo madharau ikakuwa high sana. So one day huyu brother ya nini, brother ya, yani huyu ndugu, huyu boyfriend ya sister ya huyu Babuji akaona because baba yangu anakuwa na company, si niende niombe huyu msichana kazi. Maybe akisikia kazi amepata anaweza ingia. Si akaenda kwenda kugonga kwa mlango ya baba yake, kwenda kuchungulia hivi sana nataka kuingia, akaona Babuji yuko ndani. Ai, huyu jamaa anafanya nini hapa? Akajificha. Babuji si akatoka, yeye akaingia, akaenda kusalamia baba yake. Hey, hello dad. What, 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 what? Kauliza baba yake, na huyu ni nani? Akamwambia, this is my vice, this is my assistant manager. What? Oh, your assistant manager. Baba yake akamuuliza, kwani unamjua? Akamwambia, no, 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 simjui. Simjui. Hata akairisha juu sasa anaona mzee wa huyu ndo ako kwa nafasi yenye anataka aombe huyu. Juu anajua huyo bibi ya nani, ya Babuji amesomea the same na mzee yake. So akajua, sasa nilikuwa niombee assistant manager na mzee yake ndo ako. Akairisha. Sasa unaona nani anaendelea kutesa huyu msichana, kumtesa, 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 kumtesa. So huyu jamaa akaona hapana. Akakuja siku ingine tena akaambia baba yake, "Dad, that man mwenye nilikuuliza ukaniambia ni assistant manager is nini? Huyo ni brother ya my girlfriend. Na unakumbuka siku ile nikikwambia kuna msichana amepigwa na mzee yake akatolewa mpaka mimba ikatoka, nilimpeleka hosi. So huyo msichana ni bibi ya huyu. And this man anapiga huyo, anatesa huyo msichana because yeye ndo alimwambia aache kazi, naye alikuwa anafanya kazi. Na alipomwambia aache kazi, sasa yeye anamtesa. Huyo mzee akashindwa, akashangaa, akastuka. Sasa naye sasa kwa hiyo story ya harakati, this boy nani Silas akatoa picha akionyesha mzee, this is the girl mwenye anateswa. Mzee kuona akasema, "What? Naomi?" Huyo kijana akamuuliza, "Do you know her?" Mzee akamwambia, "Naomi namjua, yeye ndo alikuwa my personal assistant before na aliresign akiniambia no reason. Kumbe ni huyu mwanaume alifanya." Mzee akajam. Kesho yake kavuta. Ndume ikavutwa kazi. Na sasa imeleta bibi kwa nyumba. Imeleta bibi ingine ya pili hapo yenye nakula raha. Kazi imepotea. Kazi imepotea. Alivutwa kazi, alimuita akamvuta akamwambia, "I don't need anyone. Mtu yote anapiga mwanamke, mtu yote anatesa woman because ya kuwa na yeye ni tajiri ako na pesa. Sitaki ku entertain you. Siwezi entertain you to my company. Unaharibia company yangu ji, sikutaki. You not fit for this company." Kazi ikaisha mara moja ta. Na huyu mzee alikuwa na hiyo kampuni yake ilikuwa na nini kubwa design ya hakuna mahali popote huyu jamaa angeenda ku apply job again. Juu CV ashaichoma. Yaani huyu mzee alikuwa ni kile wanaitwa ni congressman mwenye hawezi pata job kwingine as long as yeye amekuvuta na amekuharibia, huwezi. So jamaa hakuna mahali ange apply job na amevutwa. Na kuvutwa, Naomi si akarudi kazi immediately. Karudishwa kazi na akaongezewa mshahara 45K, 40, 405, 4000, 4, inaitwa 450,000. Sasa ameongezewa mshahara. Jamaa ina kazi hapo. Sasa ongeleshani kupita, stress imeanza. The day amevutwa kazi hiyo night. Ndio ujue kweli usiitendea mtu mabaya hii dunia. The day amevutwa kazi, akakuja kuambia hiki bibi yake mgeni. Haya, hiki bibi yake akamuuliza, kwani uko na pesa ngapi umesave tuanzishe business? Ujinga, akamwambia niko na 30 million. 30 million, okay. 30 million iko sawa. Hata mimi kuna mzigo. Juu msichana alikuwa amemdanganyanga, yeye ni business woman. Akamwambia kuna mzigo nimeitisha, So tunaweza ongezea stock, ikuje stock mob mob, niende nikugawie stock ingine tufungue biashara. Ah, jamaa akaona yenyewe this is a deal. Sure. Akamtransferia pesa zote 30 million, mzigo iongezwe. Mzigo yenye iko wapi? Hakuna kitu kaa hiyo. Hii ni gold, huyu ni gold digger. Ndio hiyo. Jamaa si akatoka sasa. Msichana akamwambia asubuhi. Msichana akamwambia mzuri, even you are the one utaenda kuchukua hiyo mzigo airport. So we amka asubuhi uende airport, we utasema bla bla hivi hivi, mzigo yangu imeandikwa hii hivi, ndege fulani ndio inaingia. Kaenda shwa, chukua mzigo. Kumbe the moment ameenda, dem naye ni kupack kupack mbio mbio, shwa, kajikata. Jamaa ndio amefika airport, akaulizia mzigo kama hizo hakuna, hakuna kitu kama hiyo, hakuna mzigo huo inaingia jina kama hiyo amepewa. Kurudi mbio mbio kupata wife ameenda, pesa zimemtoka. Sema kuwa wazimu, hauna hata shilingi. Kitu umebaki naye zaidi ni credit iko kwa simu. Haya, ndio hiyo Naomi si arudi kwa kazi, ako na do. Naomi ako na do, ako kwa kazi. Naomi akaanza kutafuta sasa venye ata move out. Naomi anataka kuhama. Atokee huyu mzee. Si ako na bibi. Jamaa amerudi na mahasira, ameuliza, hey, we, anakuja akiitana, Cynthia, Cynthia, we Cynthia, we Cynthia. Anauliza kina Naomi ako wapi? Cynthia nani, Naomi akamuuliza, is your wife? Mimi sijui ako wapi. Alitoka na mzigo by the way akaenda. Hata sijui ameenda wapi. Kupiga simu mteja. Jamaa ameibiwa, fukara. Amerudi zero, hauna kazi, hauna pesa. Hauna bibi. Rent ndo hizo zimeanza kudaiwa. Simu tan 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 tan. Aya, Naomi akamwambia saa because umeshindwa kulipa nyumba, mi itabidi ni ya wacha mimi na huyu sister yako tuame, wewe endelea kukaa hapo. Jamaa si amenyenyekea, amekuwa mpole aje. Ndume imecool. Ai, kiburi imeshuka. Hauna pesa, utafanya aje? Imebidi ananyenyekea mpaka anaambia Naomi, no need for that. You stay, you are my wife. Babe, unaita nani babe? Mi si babe wako. Eh? Mi si babe wako, mi si ni tasa. Mi si siendangi kazi. Mi si babe wako. We? Ndio hiyo nyumba amepewa notice ya ame. Juu ako na miezi kadhaa hajalipa. Inafaa pesa yenyewe hana. Naomi ndio hiyo anataka kuchukua, amepiga simu mpaka ameulizia. Sasa hii ilikuwa 4 bedroom, anataka 5 bedroom, kimansion bana. Kitu una enjoy life. Uko na sitting room yako, ma kitchen, manini, ma guest room kibao. Hii 3 bedroom hata itoshi, anataka 5 bedroom. Ameorder mpaka ameilipia. Mwanaume anasikia tu hizo conversation, anasikia I will kill, I will kill, I will kill, I will kill. We. So ikakuwa hivyo. Jamaa ana do, amenyenyekea. Jamaa si akarudi aende sasa kwa ofisi ya mahali amefutwa kazi, aombe hata kama ni kazi yoyote basi. Kufika huko hivi alishikwa na butwaa because kuingia tu hivi kwa ofisi akapata yule kijana boyfriend ya msichana ya dada yake ndo amekalia kiketi mahali baba yake anakuanga. Eh? Kidogo kidogo Naomi kumbe ako tu hapo kazi, alirudi tu nafasi yake. Kidogo kidogo mzee ndio yeye anaingia. My son, hey, how is the day? How is the day? Hapo sasa ndo alinotice, what? Kumbe msichana dada yangu huyu kijana ni huyu mzee. That's why ndo akakumbuka kumbe hiyo ndo kitu ilimkula. Kumbe hiyo ndo kitu ilimkula. Jamaa amepoteza everything, ana kazi na Naomi ako tu. Naomi ako tu. Jamaa ilibidi anyenyekee. Anyenyekee. Anyenyekee, aombe Naomi msamaha kabisa. Na aswe kabisa kabisa. Naomi is a good girl by the way. Ilibidi Naomi alimsamea by the way.
Naomi ilibidi tu amsamee, akasamea mzee yake, mzee akaendelea na kazi. Sasa hiyo ni kitu ili happen 2020, 2020, 2021. Sasa tuko 2024. Sasa alimsamea hivyo, jamaa karudi akapewa kazi, but hakupewa hiyo kazi hiyo hiyo, alipewa kazi ingine in the same company. Na akawacha kabisa mchezo hizo za kunini, mchezo za kuchezea wanawake bwana, kukataa wanawake waende kazi. Na yeye ndo alikuwa ananiambia hiyo story, akiniambia never never ever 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 usiwahi acha mwanamke, ati mwanamke asifanye kazi. Yani because of you una feel insecurity, jealousy inakuingia, unaona bibi ama mzee wangu afai kuwork mahali fulani because of that insecurity. Unajua by the way, not only ladies, kuna hadi mwanaume bibi anamfanyanga anaacha mahali anafanya job because bibi amefeel insecurity. Insecurity inakuwa mbaya sana by the way. Insecurity is so bad. Bad. Insecurity huwa ina kill dream ya watu wengi sana. To feel insecure huwa ina kill ndoto ya watu wengi sana. Sana. Because una feel insecure design, unapata hata bibi anakuambia, aswa those men wenye wanakuanga they are employed by a woman. A woman is their boss. Unaona? A woman is their boss. Huyo mtu anapitia mambo mob sana. Ukiona hata anakaa kwa hiyo job, ana struggle sana tu kukaa kwa hiyo job kwa sababu lazima fight against hii limitation iko kwa nyumba. Na the reason si ati hata unapata ati ana cheat na boss, but because this guy ana feel insecurity, anaona mzee wangu hawezi fanya hapo kazi, huyu mama atanyang'anya mzee. But mostly huwa inakuwa kwa sisi wanaume. Unapata tu mwanaume haezi taka bibi afanye kazi yoyote. This is a reality and you can confirm. Wanaume wengi ukiwasikia wanasemanga, mimi siwezi kubali bibi yangu aende kazi ya mjengo. Hmm? Siwezi taka. Wasichana wote wanafanya mjengo ni malaya. Who tell you that? Nani alikuambia hiyo? Sio kumaanisha hata wewe mwanaume unafanya huko mjengo basi wewe naye ni malaya. True said. Kwa sababu mtu ako na akili yake, au woman ako na akili yake. And let me tell you men, kama unawatch hii video ni mwanaume, wacha nikwambie. As long as umeoa a beautiful lady, lazima achokozwe. So what chenye ya depend ni hapa 5 common sense ya mwanamke wako. Akitaka kukucheat hata umkataze kuenda hiyo job huko mahali una feel insecure because sijui ati nini, atakucheat hapo hapo tu. Ukimweka kwa hiyo nyumba unamwacha ati sijui wife material, wewe utaenda job alete mtu. So in now life bana, sahi life ni kusaidiana. Wacha bibi afanye kazi, wewe na ufanye kazi. Usiue ndoto ya mwenzako because of this something inaitwa insecurity. Don't. Usiue ndoto ya your partner, usiue ndoto ya mpenzi wako, usiue ndoto ya mtu unampenda because ya kusema insecurity. I love her, is mine, is mine and mine alone. Usifanye hivyo. Pay time, wacha afanye kazi. Kama ni mtu ako na hapa, you will go far. Believe me, mki work together, you will go far. But kwa sababu shilingi na shilingi zinaitwa shilingi mbili, lakini shilingi moja haiwezi itwa shilingi moja. Sawa? Hata Waswahili wakasema kidole moja hakuna siku kitavunja chawa. Hata uivunjie hapa haitakufa, lazima uivunje. So let us work together. This generation hii si kama ile enzi ya kina babu zetu. Unaona ile enzi ya kina babu yenye ilikuwa mama anakaa tu pale. Wakati hiyo shamba zilikuwa kubwa. Sasa unapata mtu ako na 50 acres, 50 acres of farm. Ako na mang'ombe pale, ako na makondoo. Chakula yenyewe, yani life ilikuwa easy. That's why ulipata our fathers ama our grandfathers hawakuwa wana have their wife to work because chakula iko. As long as mko na food, it's okay. But for now, life is so hard bana. We must all struggle and we must all work hard. Hope guys you learned something from today videos manze. Imekumotivate na imekuchanua na pia imekufungua akili.
Kama una job, tafadhali. Kama una job, tafuta kazi yote unaweza fanya as a woman. Hata kama inaleta so, hata kama inaleta 50 bob. Hata kama ni melon unauza, eh? Hata kama ni nini unauza, ni njugu. At least you bring something. Hata unaweza nunua chumvi ya 10. Hata unaweza nunua mafuta. Ama unaweza save by the end of month, at least wewe unaweza toa thao uambie mzee, "Ai, niko hapa na kadhao, ongezea upige shopping ya mwezi," unaona? But uko una work. Alafu mwanaume, achilia bibi afanye kazi. Sawa? Let me tell you men, wa kukucheat atakucheat hata kama ndio kazi una feel security, secure, atakucheat tu. So give him freedom afanye job. Usiue ndoto zake because ya this name ya kusema a wife material shall stay kwa nyumba, sijui ya kuwa anaosha vyombo nini nini. Women wafanye kazi. Tufanye kazi wote, tushikane tu, saidiane life. Sawa sawa? Na itakuwa poa tu sana. Until the same day, the same time manze, mi nimefurahi sana for your time. Kama umewatch video until the end, ai, hey, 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 hey. Ndajua aje mtu anawatchingi until the end? Si unicommentie tu hapo, "Dan, nimewatch mpaka mwisho." Sijui naweza fanyaje. "Dan, nimewatch mpaka mwisho." Mi naweza kukubuyia hadi kamkate bana. Hey! Mtu tu amewatch hii video mpaka hapa mwisho. Nicommentie hapo tu niambie, "Dan, I enjoy watching the video until the end." Nitafurahi sana. Nitafurahi sana sana. We mtu wangu wa nguvu. Make sure umeshare video kwa your friends. Make sure ume comment na pia ume like the video. Alafu another thing manze. Another thing, mbona nakaa kusahau. This is our first episode of Dream Killer. This is another episode of Dream Killer. So kuna episode zingine na part zingine zinakuja. This is our first episode. Make sure utakuwa una follow up this episode, episode 1, 2, 3 ikienda mahali tutafikia, si ndio? Until the next time. Bye bye.